Hiyo
Afrizania Building Material Company. Chukua hii building material hapa ndo takiwa ubaki hapa.
building material.
Material. Hii company limited tuachie wenye hapa building material. Hii mfano ukisikia building material wewe unaelewa nini kwa wewe?
Kwa sisi watu ujenzi ujenzi, hapo ni kujenga tu hapo.
Unaelewa nini? Ndiko sasa bwana hawa wanauza vifaa vya ujenzi na hawauzi tu, pia wana uwezo wa kukupa vifaa na ukalipa kidogo kidogo, yes, no doubt, kwa sababu wanajua hali za Waafrika na wanajua na zaidi ya hali za Watanzania.
Ah, kidogo haijawahi kutokea hii. Hali zetu wanazijua
Unajua Tanzania kuna makundi imekaa. Kuna kundi alifiki kati, kuna la kati alifiki juu.
kweli.
Tuko baina baina, tuna hang hang namna, yani kuna hawa chini hawana kitu, hawaji kwa kawaida na kawaida na wasogee kule juu. Na juu nao wapande kabisa. Yani wabaki hapo hapo. Sasa hao wameamua sasa kuja na kwanza, cha kwanza ukitaka kununua vifaa kwao huwa wanakushauri nyumba gani, kiwanja gani ambacho unacho, maeneo gani ambayo yapo, sio jijengee jengee tu ndio mwisho ukitokea tena majanga jumba chali. Shamba mzuri. Na hawa wanauza vifaa vyote ila kasoro tu mchanga na kokoto. Hiyo tena itegemee secondary school. Yeah. Hiyo tena hiyo bibi ushiriki nao mwenyewe. Sasa hawa watu wengi waliniuliza maswali, bwana watu wanapatikana wapi? Hawa watu wapo Nyerere Road. Kuna jengo moja inaitwa Jaks Plaza. Kubwa sana hapa lipo karibu na Quality Plaza pale. Na wana branch mbili, nyingine ipo Mzizima, branch yao nyingine ya pili iko Mzizima. Kwa hiyo hawa bwana ukifika mpaka pale watakupa namna gani ya wewe utanunua vifaa vyao ama namna gani na wewe utachukua kidogo kidogo, kwa sababu watu wa makanisa pamoja na misikiti wenyewe wameamua kwamba endapo wanataka kufanya ujenzi wafike pale wawasiliane nao, alafu wao wataanza kuwajengea project yao, afu kisha watu wa makanisa ama misikiti ile michango yao kila wiki ndio watawasilisha pale kwenye kampuni ya Afrizania.
Ah, yaani sio kwamba wachange mpaka ifike, hapana.
Kila wiki wanapeleka pale.
Wakati unaendelea kuchanga huku ujenzi unaendelea.
Unaendelea kila wiki wanapeleka pale michango yao, kama upate 800,000, wapate laki milioni 2, pata milioni 3, unapeleka pale mpaka project yenu inafanyaje?
Safi.
Inakamilika. Na watu wa kawaida pia wanaweza kuona pale wakapelekwa katika mikopo ya benki mbili. Kuna Exim Bank pamoja na CRDB Bank.
Okay.
Kwa mawili, either ba mimi nataka nilipe kwa pamoja ama kidogo kidogo, pia inawezekana kupitia Afrizania Company. Building Material Company. Ahmed bwana. Mwenyewe na msemo wao anakuambia kwamba, anakuambia awa moto, ujenzi wetu, nguvu zetu.